Yes. And the winner is Rayvanny.
Wanapanga kunimaliza.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Jana zilikuwa ndo tuzo za Tanzania Music Award zilifanyika pale Superdome Masaki. So watu wengi sana waliweza kuhudhuria, hasa mastaa mbalimbali kutoka katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava pamoja na filamu, wanasiasa na pia wachekeshaji waliweza kufika katika tuzo hizo za TMA, Tanzania Music Award. So moja ya vitu ambavyo viliweza kuzua sintofahamu ni So watu wengi sana walikuwa surprised kusikia kuwa Rayvanny ameshinda katika kipengele hicho.
Tuzo ya Best Singeli Song of the Year.
Wakawa wanajiuliza Rayvanny wapi na wapi na singeli. So Rayvanny ameweza kushinda kipengele hicho cha Best Song of the Year kupitia wimbo ambao alimshirikisha Misomisondo, na wimbo unaitwa Kitu Kizito, ukiwa na takribani miezi 10 mpaka sasa, na una jumla ya watazamaji milioni 5,400,000 katika mtandao wa YouTube. So wimbo huo umepata numbers kubwa sana, lakini TMA imeamua kumpa tuzo hiyo kama mshindi wa Best Singeli Song of the Year. So ni wimbo ambao uliweza kuhiti hapa nchini Tanzania, lakini Dulla Makabila ameweza kushangazwa na tuzo hizo, maana yeye ndo alikuwa anastahili sana kuchukua katika kipengele hicho cha wimbo bora wa mwaka katika upande wa Singeli. Ukiangalia Dulla Makabila mwaka huu ameweza kuachia nyimbo nyingi sana za Singeli ambazo zimekuwa ni hit song na zimeweza kushika trending namba 1 pale YouTube. So kitendo hicho Dulla Makabila aliweza kushangazwa sana, na hata watu wengi sana wameweza kushangazwa kutokana na hicho kitendo ambacho TMA wametoa tuzo hizo, maana Dulla Makabila alideserve zaidi kupata tuzo hiyo kama Best Singeli Song of the Year kutokana na mikwaju yake ambayo ameitoa mwaka huu. Yes, kama ni mfuatiliaji mzuri sana katika peji ya Rayvanny utagundua kuwa Rayvanny alishazikataa toka kitambo hizo tuzo za TMA, alikuwa anazipuuzia sana. So watu wameweza kushangazwa kwa nini wamempa tuzo wakati Rayvanny alikuwa anazikataa hizo tuzo za TMA, Tanzania Music Award, kuwa hazina viwango madhubuti ambavyo yeye anavitaka. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, na ukipendezwa zaidi unaweza ukalike hapo na kucomment sehemu ya comment section. Ciao.